Taarifa iliyotufikia hivi punde, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu wapatao 51 na wasafirishaji wawili ambao ni raia wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema kuwa wahamiaji hao haramu ni raia wa Ethiopia. Kamanda Lyanga amesema kuwa wahamiaji hao walikuwa wakisafiri kuelekea Afrika Kusini wakitumia gari aina ya lori lenye namba za usajili T 592 AUE. Kamanda Lyanga anasema kuwa wasafirishaji wa wahamiaji hao ambao ni Watanzania walitumia mbinu ya kuweka matenga ya nyanya kwenye gari hiyo ili ionekane kama imebeba mazao hayo, lakini jeshi la polisi likabaini mbinu hiyo. Wametumia mbinu nyingi sana ili kuwasafirisha watu kuwa wanaweka matenga ya nyanya ndani ya gari ionekane wamebeba nyanya, amesema kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoani Dodoma. Kamanda Lyanga ametoa kauli ya mwisho kwa wale ambao wanaweza kuthubutu kuwasafiri wahamiaji haramu katika nchi ya Tanzania waache mara moja, kwani serikali ipo imara na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma si jeshi la hovyo hovyo, ni jeshi ambalo lipo imara muda wote na wanahakikisha kwamba haki na ulinzi wa raia na mali za raia zipo katika mikono salama. Katika maongezi hayo na waandishi wa habari, kamanda huyo Onesmo Lyanga, kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, ameyasema hayo hii leo na kuweka vikwazo ambavyo yeye binafsi hapendezwi na wale watu ambao wanaowasafirisha watu kutoka nchi na nchi ili mradi tu kwenda kutafuta maisha, kwani Tanzania ni jeshi lililokuwa imara na si mipaka ya kuwapitisha watu haramu katika nchi ya Tanzania. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa popote pale ulipo. Bonyeza alama kengele kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media ili kupata habari popote pale ulipo. Huwa ni News Area maeneo ya Dodoma, na hii ni Ink Media.